Mtandao wa YouTube ni miongoni mwa mitandao iliyoteka sehemu iliyokuwa imekaliwa na vyombo vya habari kama televisheni, redio na magazeti. Leo hii haina ulazima wa kuwasha runinga yako hapo sebuleni na kupoteza muda mwingi tu na umeme kibao kufanya hivyo. Badala yake unahitaji muunganiko wa intaneti tu na simu yako ya kisasa aina ya smartphone. YouTube ukiwa mtandao ulioanzishwa miaka ya 2000 iliteka soko la habari na mawasiliano kwa asilimia kubwa zaidi. Mfano, vyanzo ama vituo vya YouTube vinavyohusika na mambo ya habari vipo vingi zaidi, jambo linalodidimiza mainstream stations kwa kiwango cha juu zaidi. YouTube ni nini? YouTube ni mtandao wa kijamii ulio na uwezo wa kumruhusu mtumiaji popote duniani kufungua akaunti yake binafsi na kupakia vipande vya video, picha na muziki kwa lengo la burudani, elimu ama matangazo ya kibiashara. Mtandao huu upo na watumiaji zaidi ya bilioni 3 kote duniani, hilo likiwa ashirio tosha kuwa mtandao huu upo na mazuri mengi ndani yake. Takwimu zinaonyesha kuwa YouTube iko na watumiaji zaidi ya bilioni 1 kila siku, huku video zaidi ya bilioni 7 zikipakiwa upya katika mtandao huu wa YouTube kila siku. Je, YouTube inalipa? Jibu ni ndio. YouTube inalipa. Mtandao huu kutokana na upana wake wa watumiaji wengi ulimwenguni, upo mpangilio uliowekwa unaoletea watumiaji au wanaopakia video hizo kupata kipato chao cha kila siku. Kulipwa ni kwa namna gani? YouTube ni kama soko la wateja, ambapo ni uwanja mkubwa unaowaunganisha wauzaji na wanunuzi kiwa sehemu tofauti ulimwenguni. Najua wewe kama ni mfuatiliaji wa maudhui kwa njia ya YouTube, bila shaka utakuwa umekutana na baadhi ya vijisehemu vidogo vidogo vya video vikipeperusha matangazo ya bidhaa mbalimbali, lengo lake likiwa kuwafikia wanunuzi zaidi kwa njia hiyo. Ni yeyote atalipwa na YouTube? Kwa upande mmoja ni ndio na kwa upande mwingine ni la. Kwa nini la? Ili ufikie level ya kuwa mmoja wa kulipwa, yapo mambo kadhaa ambayo wewe kama mtumiaji wa YouTube unahitaji kuwa nayo ama kuwafikia malengo hayo. Moja, utahitajika kuwa na wafuasi zaidi ya 1,000, yani 1000 subscribers and above. Iwapo upo kiwango cha subscribers zaidi ya 1000, umetimiza kigezo cha kwanza. Pili, lazima utimize masaa 4000, yani kama kipo kisehemu kinachowakalia small YouTubers ni hapa sasa. Yani ikiwa ndio unaanzisha channel yako, kipengele kikubwa kipo hapa. Masaa hayo 4000 yanaleta maana ya kwamba iwapo una video za dakika tuseme kama 10 hivi, ina maana kuwa ukijumlisha dakika za ujumlishaji wa video zote baada ya kuzihesabu na ukapata masaa 4000, hapo kwa hapo utakuwa umetimiza takwa la pili la YouTube Partnership Program. Tatu, baada ya kutimiza vigezo vyote viwili, cha tatu cha kuzingatiwa hapa ni kudadisiwa kwa chaneli yako kama ipo na makosa ya copyright strike, copyright claims. Hii ina maana ya kwamba iwapo uliwahi kutumia video zisizo za kwako na kuzipakia katika chaneli ya kwako na kuzifanya za kwako, hilo ni kosa la jinai kulingana na mtandao wa YouTube. Iwapo YouTube itabaini kuwa huna kosa lolote, maudhui utaweza kuwa sehemu ya kukubaliwa na YouTube kama wao kuruhusu matangazo kupeperushwa ndani ya video zako. Cha nne, kinachofuata baada ya hapo uta apply YouTube Monetization Program, ambapo utafuata kanuni na taratibu moja baada ya nyingine hadi kusajili vitu muhimu kama nambari ya simu, Google address, kitambulisho cha kitaifa, akaunti ya benki, na baada ya hapo kuna pini utatumiwa kwa njia ya mtandao au sanduku la posta, na iwapo pini iliyoko hapo utajisajili nayo moja kwa moja utakuwa umeingia sehemu ya kulipwa na YouTube na kufurahikia mazuri ya jasho lako. Kitakachohitajika baada ya hapo ni kupakia video kwa mwendelezo imara ili ongezeko la views liwe la juu, na jinsi views zitakavyokuwa nyingi ndivyo mapato yatakavyokuwa ya kuleta shangwe. Point ya nyongeza ambayo ningependa kukushauri na bila kusahau ni kwamba kipato cha kutoka YouTube kinalingana na sababu tofauti tofauti, ikiwa aina ya maudhui, taifa watazamaji wako wanalotoka na ukuaji wa channel yako. Na mtandao wa YouTube hivyo ndivyo unavyoleta manufaa kwa watumiaji wake hapa duniani. Mimi nikiwa Kaka Ken, nadhani umejifunza kitu. Hadi wakati mwingine, maasalam.